Mbeya oye! Rais Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mpango oye! Kassim Majaliwa Majaliwa oye! Dr. Tulia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru kwa nafasi na kama ulivyonitambulisha kwa majina matatu, naitwa Anthony Peter Mavunde, ni mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Mbeya ni kati ya mikoa ambayo tunaitegemea sana katika sekta ya kilimo. Ni mkoa wa kimkakati na sisi kama wizara tunaupa kipaumbele kikubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiacha taratibu zingine za usambazaji wa mbolea ya ruzuku, ambapo hapa tunao mawakala, lakini vile tunao wale makampuni makubwa wanaosaidia kusambaza mbolea hii. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tuna jambo la kipekee katika jimbo hili la Mbeya mjini. Mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson Mwansasu alileta maombi rasmi ya kuomba badala ya sherehe za nane nane za kila mwaka kuwa zinahamishwa hamishwa hapa katika viwanja vya John Mwakangale, tutengeneze mfumo maalum wa kudumu wa kuja na maonesho ya kimataifa ya kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi hili alisema mbele ya Mheshimiwa Rais na ilipokelewa. Habari njema kwa wana Mbeya, tunakwenda kujenga kituo kikubwa cha maonesho ya biashara ya kilimo ambacho hakitahama, kitakuwa cha kudumu hapa Mbeya. Hiyo ni kazi kubwa, hiyo ni kazi kubwa aliyofanya mbunge wenu Dr. Tulia Ackson. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sambamba na hilo tumeendelea kuhakikisha tunawafikia wakulima na katika pikipiki zile za maafisa ugani, na hapa katika mkoa wa Mbeya zimefika. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi sasa tumeweka utaratibu mzuri juu ya zile pikipiki. Pikipiki zile zimeletwa kwa ajili ya kuwahudumia wakulima. Maafisa ugani hivi sasa hawatakaa ofisini, watakwenda kuwahudumia wakulima mashambani. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, pikipiki zile tutakuwa tuna uwezo wa kuziangalia tukiwa tuko Dodoma. Afisa ugani yoyote labda wa eneo la Kabwe hapa akipewa pikipiki yake, akitoka nje ya Kabwe tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pikipiki inajizima yenyewe. Tunataka akae katika eneo lake awahudumie wakulima katika eneo husika. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali chini ya Samia Suluhu Hassan, na sisi wasaidizi wake tutahakikisha kwamba tunakuza sekta ya kilimo na Mbeya mnaendelea kuwa kifua mbele. Mbeya oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.